Tutoke Kisii tuchanganye maguu tuingie Kakamega, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amealika eneo la magharibi ya nchi kushirikiana na eneo la Mlima Kenya kubuni muungano kuanzia mwezi Januari mwakani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wanasiasa waliozungumza Kakamega pia walitoa wito wa kuachiliwa kwa wale wanaodaiwa kutekwa nyara, wakisema uhuru wa kujieleza umelindwa na katiba ya nchi hii.
Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi kadhaa, Rigathi Gachagua alirejea katika kaunti ya Kakamega mnamo Jumapili, wakati huu akitajwa kama aliyekuwa naibu rais. Gachagua alilikaribisha eneo la magharibi ya Kenya kwa ushirikiano wa kisiasa na eneo la Mlima Kenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Nyinyi mjipange, muandikishe kura milioni 5, muungane, muongee na sauti moja. Tutakutana kwa meza ya Kenya. Mimi nitakuwa pale na watu yangu, nyinyi mkuje na viongozi wenu, watu wa Lower Eastern wakuje, wale ya Coast wakuje, wale ya Rift Valley wakuje, tuongee.
Huku akikaribisha maoni hayo, kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa pamoja na aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala miongoni mwa viongozi wengine walisema eneo hilo ni lazima lishiriki katika muungano ndiposa liweze kuwa na mwelekeo faafu wa kisiasa.
Haimaanishi ya kwamba sasa Western automatically inaenda kuwa an appendage ya ODM ama ya Nyanza, na tufanye vile tutaelezwa na Mheshimiwa Raila Odinga. But Western sisi tutajipanga wenyewe.
Hatutakubali kutumika vibaya jamii yetu, kura za jamii yetu ifaidi mtu mwingine ambayo.
Wanasiasa hao walalamikia kwamba siku chache baada ya Rais Ruto kutoa ahadi kushughulikia suala la utekaji nyara, waathiriwa bado hawajaachiliwa.
Since the president spoke now is almost 64 hours. The people have not been released. We would like these young people to spend the new year with their families. So Mr. President, you said utakomesha, lakini hawa watoto bado hufika nyumbani.
Gachagua hata hivyo alisema uhuru wa kujieleza kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii ni lazima ulindwe. Giverson Maina, Darubini Wikendi.